'Cause kuna moja yako ile nishaipatiana na nakumbuka kuna wase a few Kenyans in the diaspora wa US walisema hiyo ilikuwa a special case. Ilikuwa ile story ulitupatiaga ya kuna msee alipigangwa risasi alafu akudedi immediately. Ulikuwa unasema ati mpaka kichwa ika get hot, alikuwa anajipuliza hivi.
As in, umse alikuwa ananitoa nursery school.
Huyo msee alipigwa risasi. Alikuwa anaitwa?
Nilikuwa nasomea Kariakoo Methodist nikiwa naso Kariakoo Methodist, alafu alikuwa anasomea Park Road Primary.
Yeah. Mm. Mm.
So alikuwa akitoka Park Road Primary wataingia kwa Racecourse hapo, wapitie wakama wanichukue ndo wanivukishe barabara, kwa sababu ilikuwa tu across barabara niingie Ziwa, kwa sababu familia yetu imetoka Ziwa na Kije.
Mm. Yeah. Yeah.
So nilikuwa anivukishe baro tuingie mtaa kwa kina madha, kwa sababu ilikuwa ni karibu tu, neighborhood moja.
Mm. Yeah.
Umse alikuwa ni kwangu, alikuwa ni mtu special kwa sababu yeye ndo alikuwa ananitoaga chuo.
Yeah.
So kuna siku ilikuwa ma 2000 and something, niko tu mtaa, sikumbuki ilikuwa nimetokea wapi, nikawapita nikateremka Kije.
Mm. Mm. So yeye mwenyewe alikuwa ashaingia crime ama kwa crime?
Alikuwa hizi mraa ndogo ndogo za mtaa, mi nikawapita.
Mm. Mm.
Mi movement zao nikaona hapa kuna mtu ananyemerewa, mi nikapita, nikaenda nikakaa mtaa.
Yeah. Mm.
Nimekaa ijapita dakika karibu mbao, msee mwingine anakaa mjo, anakamakilia, namwosha nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu si tulisikia shoot.
Mm.
Nikamwambia msee mwingine, hebu tuende, unajua tukienda hivi kuna wale sasa siku hiyo tulikuwa tunarifa watu wa ghetto wapi wapi, hao ndo wataka mtaani labda watashutiwa.
Mm. Mm.
Nakutana na msee analia nini?
Mm.
Acha nisimtaje jina kwa sababu ni kuna mtu atafeel tu labda familia yao.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Ananiambia nani ndo jo ameshutiwa? Namuuliza nani? Nani?
Mm.
Ushaitajiwa, ushaiambiwa ex domain ameded ukalia ex domain mgani?
Yeah, 'cause unataka kumuona.
Yaani mpaka ika lost, unajua ikakulost hiyo jina.
Mm. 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 Mm.
Ambiwa nani ameded ndo ameshutiwa? Namuuliza nani? Ah, ule mmoja mfupi anacheza gabon nini?
Mm.
Na mi yani mind yangu hata imetoka kawo mse uitwe hivyo.
Yeah.
Haiko. Nikifika namuona yuko chini.
Mm.
Pigwa gun, sijui iliingia hivi, sijui iliingia kutoka na nyuma kakuja kusimamia mali hapa kwa brain.
Mm. Mm. Mm.
So hii kichwa nikai impact ya kichwa si lazima utafura kidogo.
Yeah.
Nikai kutoka.
Mm.
So
Kichwa kimefura. Mm.
na walikuwa wakikimbia wakiteremka hivi chini, kwa sababu kutoka ziwa kuna njia unateremka.
Mm. Mm.
So wakikimbia hivi, yeye ndo alikuwa hapa.
Mm. Mm.
Akipigwa hivi akaangukia mse mwingine.
Mm.
So ye kudai alisevu mse mwingine.
Mm.
Mse mwingine alikuwa amelala hapo kando, ye yuko hapa kando, ye anapepeta tu kichwa.
Mm. Mm. Nikaa natry kuitoa.
Anataka kutoa ile kitu ni hot, apepeta.
Mm.
Tulikaga hapo karibu 4 hours.
Mm. Makarao hajamchukua.
Karao hajamchukua.
Mm. Na hii time makarao anadu nini?
Karao alimshoot,
Mm.
alitoka akaenda.
Mm.
Mwingine akakuja.
Mm.
So nyote mko hapo, mko karibu watu wa Kije wako hapa, watu wa Ziwa wako hapa, watu nyote mnajua mse, lakini hamwezi mtoa hapo mumpeleke usi.
Mm. Mm.
Ni saa ndio design.
Yeah.
Mse wako ana dedi, huwezi mpeleka usi.
Mm.
Yuko tu hapo, pepeta pepeta 4 good hours.
Mm.
Ndo gari ikakam, akabebwa, wakaenda na bro wake.
Mm.